Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi atqana bihikmatihi ma fatara wa bana wa shara'a ash-shara'i'a rahmatan wa hikmatan tariqan wa sunana wa amarna bita'atihi la lihajatihi bal lana yaghfiru adh-dhunuba likulli man taba ila rabbih wadana wa yujzilu al-ataya liman kana muhsina walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ahmaduhu ala fadailihi sirran wa alana wa qawlu alhamdulillahi thana'un lirabbina. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan arju biha alfawza bidari an-na'imi wal hana. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi rafa'ahu fawqa as-samawati fadana sallallahu alayhi wa ala sahibihi Abi Bakr al-qa'im bil ibadati radiyan bil ana alladhi sharafahu Allahu biqawlihi idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wa ala Umar al-Mujiddi fi dhuhuri al-islami fama dha'afa wama wana. Wa ala Uthman alladhi radiya bil qadari wa qad halla fil fina'i al-fana. Wa ala Ali al-qarib fi an-nasab wa qad nala al-muna. Wa ala sa'iri alihi wa ashabihi al-kiram al-umana. Amma ba'd. Fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu wa iyyakum minan nar. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Innahu subhanahu wa ta'ala yaqul: wa idha ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tumu ash-shaytana illa qalila. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa raziquna min ash-shahidin wa lahu min adh-dhakirin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma ambaye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama desturi yetu ni kutoa shukrani mwanzo kabla ya kuendelea na maudhui. Twapenda kutoa shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika na kumsalia na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuwatakia radhi masahaba za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kutaka amani iwaenee ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tuko katika kuitafsiri Suratul Fatiha. Sura hii ambayo ina aya 7 biikhtilafi al-aqwal, lakini leo hatuko katika sehemu ya kueleza ikhtilaf kama hizo. Leo twaingia moja kwa moja kuanza kufasiri aya moja baada ya nyingine. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wajhu alqiraa. Kwanza napenda tuiangalie sampuli inavyosomwa. Alqurra'u sab'u, wale wasomi saba huisoma alhamdulillah bidhammi dal, kwa kuitia dhumma ile dal, alhamdu lillahi rabbil alamin, ala annahu mubtada'un walillah inakuwa ndiyo habari. Waruya an Sufyan ibn Uyayna wa Ru'yat ibn al-Hajjaj annahuma qala, hawa wawili wao huisoma aya hii alhamda lillahi rabbil alamin. Riwaya hii au mapokezi haya ukitaka kuyaona iangalie tafsiri ya Imam Ibn Kathir. Wa huwa ala idhmari fi'lin, na wao wakipendelea kudhamiria fi'li yoyote ambayo inaweza kuingiliana, kama kusema abda'u alhamda lillahi rabbil alamin, naanza alhamda, naanza kumhimidi, naanza kumsifu Mola mlezi wa viumbe vyote. Wa qaraa Ibn Abi Ablata alhamdu lillahi bidhammi dali wallami, akasoma Ibn Abi Ablata alhamdu lillahi kwa kuitia dhumma dali na kuitia dhumma lamu ya lafdhul jalala, bidhammi dali wallami, walahu shawahid lakinahu shadhun, inayo shawahid watu kadhaa ambayo wameweza kuisoma hivyo, lakini kauli hii ni shadhun, imetoka kwenye kaida na misimamo na misingi ya al-Qurra. Wa anil Hasani wa Zaid ibn Ali, na kutoka kwa Al-Hasan na Zaid ibn Ali, wao wamesoma alhamdi lillahi bikasri dali wallami fi lafdhi aljalala, katika lafdhi aljalala. Taban ni sampuli ya kusoma ambayo ilipatikanwa min baini alulama, lakini wengi katika qurra saba walisoma alhamdu lillahi rabbil alamin. Kabla tuendelee kutafsiri ili kuonesha umuhimu wa maneno haya alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah, alhamdulillah, ibara hii Laqad waradat ibaratu alhamdulillah fi alquran alkarim wa fi bidayati suwar fi khamsati suwar. Imekuja alhamdulillah katika mwanzo mwanzo wa sura, katika sura tofauti tofauti. Takriban katika kuziangalia tumezipata sura tano, zote zaanza na alhamdulillah. Hapa yatakiwa tupate ibra. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim amezileta sura tano zote zikianza alhamdulillah? Min bainiha Suratul Fatiha. Suratul Fatiha imeanza alhamdulillahi rabbil alamin. Katika hizo Suratul An'am imeanza alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Min bainiha, katika hizo Suratul Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Katika hizo ni Suratu Saba. Suratu Saba imeanza alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Katika hizo ni Suratu Fatir imeanza alhamdulillah fatiri samawati wal ard. Hii alhamdulillah ina siri gani mpaka ikaletwa katika sura tano mwanzo wa kuanza sura? Kisha alhamdulillah hiyo ikalazimika kusomwa kwenye swala za faradhi na swala za sunna. Tukiziangalia swala za faradhi ni tano, na sura ambazo zimeletwa na alhamdulillah mwanzo wake ni tano. Hapa kuna hikma kubwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kuyaweka maneno yakawa katika hali kama hiyo. Wadhukira ibaratu alhamdulillah, imetajwa ibara alhamdulillah katika sura tofauti tofauti, bila ya kwamba imekuja mwanzo wa sura, imekuja katika aya, katikati za aya, katika sura tofauti tofauti imetajwa katika Qur'an mara 23 fi majmu'i ayati alqur'aniyya, katika mkusanyiko wa aya za Qur'ani utaipata alhamdulillah imekuja mara 23. Yani jaa hadhihi alibara dakhila ayati fi suwarin mukhtalifa bisiyaghin mithlu wa qalu alhamdulillah. Utaona mfano katika ayat ambazo zimekuja, imekuja waqalu alhamdulillah. Utaona aya nyingine imekuja wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin wa nahwi dhalik. Katikati ya ayati umeipata alhamdulillah. Bila shaka unapoona ibara katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibara ile yakaririka kila mara, ujue kwamba kuna maneno mazito ambayo yazungumzwa katika ibara kama hiyo. Kisha ukiendelea mbele, alhamdulillahi rabbil alamin, tafsiri wametutafsiria wanawazuoni kulingana na hali ya kila mmoja aliyoweza kuelewa uzito Wa neno alhamdulillah. Tafsiri ya lugha ya Kiswahili wakaweza kutafsiri walioelewa alhamdu, kila jinsi ya sifa njema, kila jinsi ya sifa njema, kila ile ambayo waijua hii ni sifa nzuri, kila jinsi ya sifa ambayo haina dosari, kila jinsi ya sifa ambayo kila mtu atamani kuwa nayo, lillah, sifa hiyo ni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Rabbil alamin, Mola mlezi wa viumbe vyote. Kalima Rabb, neno hili Rabb fi lughati alqur'ani, katika lugha ya Qur'ani, kalimatun wasi'a, ni neno ambalo linachukua maana kubwa sana. Wa asluha fil arabiyya, na asili yake katika lugha ya Kiarabu, yadullu ala, inajulisha juu ya ufahamu au tafsiri ya almilk, milki, mtu kumiliki kitu, watadbiri, na kukiendesha, walislahi, na kusuluhisha, walqiyami ala shay, na kusimamia kitu. Ndio asili ya neno rabbu. Rabbu inafasirika mtu kumiliki kitu, alladhi yamliku shay'a milkan tamma, mtu ambaye yuamiliki kitu kukimiliki kwa uhakika. Ndio wale wenye kusema katika maneno ya Kiarabu wasema, idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumanna sibyana ala raqs. Katika kueleza maana halisi ya Rabbu kwamba ni aliyemiliki kitu, hata mzazi ambaye amezaa watoto katika lugha ya Kiarabu kwa kuwa ni wake huitwa Rabbul walad, mwenye mtoto. Na ndiyo wakasema maneno haya wenye kusema idha kana rabbul baiti, atakapokuwa mwenye nyumba, bitabli, ana ngoma, dhariban, ni mwenye kuipiga, yaipiga ile ngoma, fala talumanna asibyana ala raqsi, usiwalaumu watoto wakicheza. Maneno haya yana hikma kubwa, lakini maksudio yetu tumelenga Rabb, neno Rabb kwa maana ya kumiliki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukirudi katika kuitafsiri alhamdulillahi rabbil alamin, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna vile alivyovimiliki. Alhamdulillah, sifa njema ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amemiliki. Amemiliki nini? Rabbil alamin, Mola mlezi aliyemiliki alalamin, viumbe wote amewamiliki yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo unaweza ukenda ukaiangalia Suratu Quraish, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shitai was-saif falyabudu rabba hadha albayt. Mwenyezi Mungu atuambia katika aya hii, falyabudu rabba hadha albayt, basi na wamwabudu Mola mwenye nyumba hii, kwa maana iko kwenye milki yake, na wamwabudu Mola mwenye nyumba hii. Wanawazuoni wakatueleza kwamba nyumba iliyokusudiwa hapo ni Al-Kaaba. Pale mfalme wa Habasha alipotuma jeshi kubwa kwenda kuivunja Al-Kaaba, ikawa wale wenye kwenda kuivunja Al-Kaaba hawakufaulu. Ni kwa sababu gani hawakufaulu? Ni kwa sababu Al-Kaaba ile inayo aliyeimiliki na ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika majibizano, baadhi ya makufar walimfuata Abu Talib kwenda kumshauri kwamba sisi twaenda kuibomoa ile Al-Kaaba, twaenda kuivunja. Katika riwaya ni kwamba walipofika sehemu karibu na kuvunja, walikuwa wakieleza kwamba sisi twenda kuivunja ile Al-Kaaba, lakini walioelewa uzito wa ile Al-Kaaba wakaambia, nendeni, ile Al-Kaaba ina mwenyewe. Na ndipo walipoenda wakayapata walioyapata. Rabbu ina maana as-sayyid al-muta', bwana bosi mwenye kutiiwa, mtu ambaye akitoa amri inafuatwa hapo hapo, ni Rabbu. Alladhi lahu siyadatu wassultan, anayo ile nguvu ya ubosi na sultan, ana nguvu ya kutendesha. Na yote hayo tukiangalia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mambo yawezekana Mwenyezi Mungu kuwa nayo. Ndiyo hikma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kulileta neno la Ar-Rabbu katika aya kama hii, alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rabbi ina maana ya almudabbir alladhi yatawalla amra shay'i wa yusarrifu shu'unahu, ambaye kwamba yatawalia jambo na yalitumia namna atakavyo. Almudabbir, yaliendesha namna atakavyo lile jambo alilolitawalia. Kisha ina maana alladhi yummi shay'a wa yar'ahu hatta yablugha kamalahu, hatta yablugha kamaluhu, mpaka ifikie ukamilifu wake. Ni mtu ambaye amekichukua kitu yakilea yakikuza mpaka ifikie katika ukamilifu wake. Na utaona mzazi pia anao nafasi kama hiyo, ndio maana naye akaweza kupata nafasi ya kuitwa Rabb. Kwa maana hayo, likija neno la Rabb, basi iwe yazingatiwa Rabbu kwa maana ambazo tumezitaja. Lakini Rabbu hii ikija kwa maarifa, ar-Rabbu, maarifa ziko sampuli nyingi kwa wale ambao kwamba wanasoma masaili ya nahwu, takriban 7 katika vitabu vingine 5, sampuli 5. Miongoni mwa maarifa ni kuleta idhafa, na Mwenyezi Mungu hapo ameileta idhafa, alhamdu lillahi rabbil alamin, rabbil alamin, Mola mlezi wa viumbe wote. Rabbi hapa inakuwa ni mudhaf, alalamina ni mudhafu ilayhi kwa wale ambao kwamba wataweza kukamilisha irabu hiyo. Kwa hiyo ikija kwa maana ama ikija kwa maarifa, huwa si rabbu yoyote katika wale ambao kwamba tumewataja isipokuwa ni Mwenyezi Mungu tu. Ikija kwa maarifa huwa mapendeleo Hugura yakawaacha wote wale ambao kwamba ina maana ya Rabbu, ikawa maana pale iliyokusudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo alhamdu lillahi rabbil alamin, ilipokuwa kuna maarifa ya idhafa hapa, aliyekusudiwa ni Mwenyezi Mungu tu. Alhamdu, kila jinsi ya sifa njema yamthubutikia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huyo haingii yoyote ambaye yaingia katika maana ya Rabbu, bali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wenye kusema wakawa wanasema idha utliqat kalimatu rabbi ma'rifatan, ikiletwa kalima ya arabbi maarifa, basi inakuwa fa innaha, basi inakuwa kalima hiyo ya arabbu la tustamalu illa fi haqqi llahi ta'ala, haiwezi ikatumika isipokuwa katika haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika Suratul Fatiha. Wa maana Rabbil alamin, na maana ya Rabbil alamin, malikuhum, ndiye aliyowamiliki wao, sayyiduhum, ndiye bwana wao, khaliquhum, ndiye muumba wao, mudabbiru umurahum, ndiye anayepeleka mambo yao. Leo tunapokuwa tuna haja zetu, lazima haja zetu zile tuzipeleke kwake, tukashtakie kwake, ndio tuweze kupata ufunguzi wa yale ambayo kwamba yametusibu. Tena mudabbiru, yaendesha mambo yao binniami dhahira wal batina, kwa neema za dhahir ambazo amewaruzuku nazo, yeye ndio yaziendesha neema hizo, wa neema albatina, na neema ambazo kwamba ni za ndani amewaruzuku nazo, ndiye anayeziendesha. Ikiwa leo umepewa neema ya watoto, neema ile wewe huna sultani, huna nguvu yoyote ya kukaa nayo ile neema, huna nguvu yoyote ya kuimiliki ile neema, huna nguvu yoyote ya kuitumia ile neema isipokuwa kwa namna anavyokuendesha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndivyo utakavyoweza kuitumia neema ile ya watoto. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa nafasi ndogo ya wewe kusema kwamba mimi ndiye mwenye mtoto huyu, na wewe akakupa nafasi ndogo ya kuweza kuwatumia wale watoto. Lakini lau yeye ametaka kwamba hawa watoto umewazaa tu, lakini hutawatumia kwa namna yoyote, basi itakuwa ni neema tu ya kuiangalia na jicho na ukatosheka kwamba wale ni watoto wangu tu. Ni wangapi wamezaa lakini huwa wanajuta kwa kuzaa? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawapa taufiki ya kuitumia ile neema aliyowapa. Ndio yule mmoja ikawa azaa watoto, mtoto wa kwanza akazaa mtoto wa kiume, akawa ajifakhiri kwa wenzake, wajadtu al-asada, nimepata simba, nimepata simba. Mtoto wa pili akaja wa kiume tena, akasema wajadtu al-asada, nimepata simba tena. Akazaa mtoto wa tatu akasema nimepata simba tena, mtoto wa tatu wa kiume. Lakini baada ya kukua wale watoto, malezi yakawa mabovu, wale watoto ikawa hawamsikii, hawamuelewi. Watoto wako tayari kukunja ngumi mbele ya baba zao, mbele ya baba yao. Kawafuata wale rafiki zake akamwambia, jamaa, wale simba ambao walikuwa nikijifakhiri nao nimewapata, yaakuluna ni wananila sasa.
Wale masimba sasa wamenigeukia. Anasema inna baniya kulluhum kalkilab, watoto wangu wote ni wakali kama maumbwa. Abarruhum ashaddu bisabbin, yule mwema wao, yule ambaye ni mpole, mashallah ni mpole, huyo ni mkali kwa kutukana. Ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, lakini yeye ndio mudabbir. Akitaka wawe sampuli ya kuwa wewe utaridhika, watakuwa hivyo hivyo. Akitaka wawe sampuli ya kwamba hutaridhika, utabakia kwamba ni wako tu, yeye ndio mudabbir. Lakini asbab akaikupa wewe mkononi. Hiyo ndio maana ya Rabbil Alamin, Mola mlezi wa viumbe vyote. Ar-Rabbu na Al-Ilah yamekuja majina haya katika Qur'an, na yote ni Mola, lakini kuna tofauti. Ar-Rabbu yataallaqu bil-khalqi wat-tadbir wal-milki war-riaya. Rabbu inafungamana na Mwenyezi Mungu kuumba na tadbiri kuendesha, walmilki na kumiliki, wariaya na kuchunga. Zote hizo ni kazi ambazo za kusanyika katika Ar-Rabb, mafungamano yake. Al-Ilah ni Mola, ni jina ambayo kwamba yataallaqu bilibadati wal istihqaq, inafungamana na ibada na kustahiki kwa ibada hiyo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa fihi yati maana la ilaha illa Allah, na ndani yake ndo inakuja maana ya la ilaha illa Allah, hapana jinsi ya Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Tumalizie al-alamin, Rabbil alamin. Al-alam maana yake ni nini? Al-alamin ni jamu ya al-alam. Al-alam hasba al-maana al-lughawi huwa kullu ma siwa Allah ta'ala li'annahu alamatu dalili ala khaliqihi. Huwa kullu ma siwa Allah, kila ambacho sio Mwenyezi Mungu ni alam, ndio maana yake. Kila ambacho hatuitakidi kwamba hiki ni Mungu, kitu hicho ni alam. Usiulize feni, feni ni alam, microphone ni alam, kofia ni alam, kitabu ni alam, jiwe ni alam, mti ni alam, mwanadamu ni alam, jini ni alam, malaika, kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu ni alam. Sasa alam zote zimemilikiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utabakia wewe kama ni gari, wewe ndio uliotengeza, lakini aliyemiliki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio aliyokupa ufahamu wa kutengeza gari. Amma min jihati al-maana fi al-Quran, ama upande wa maana ya al-alam, tukipendelea al-alamin, indama yaqulu Allah ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin, al-alamin tani jami'u al-makhluqat ala ikhtilafi anwa'iha, ni viumbe vyote kwa kuzingatia ikhtilafu zao, ikhtilafu ya viumbe vyote. Tukisema ikhtilafu ya viumbe vyote, twazungumzia jinsi ya kila kitu, mti, mwanadamu, wanyama, kila ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio baadhi wakawa watutajia baadhi ya hizi alam, wakitaja alamul insi, alamul jinn, alamul malaika, alamul hayawan, alamul nabat wa kullu ma fi samawati wal ard, na kila ambacho utakipata katika mbingu saba na katika ardhi saba ambacho itikadi ni kwamba si Mungu, hicho ni alam. Wa yuradu bikalimati alalam jinsun yashmulu naw'an min almakhluqat, ni jinsi ya kitu ambacho ama ibara ambayo yakusanya almakhluqati, vilivyoumbwa. Na maana ya kuumba ni kutengeza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huumba, na mwanadamu kwa mafuhumu ya tafsiri hiyo, mwanadamu pia huumba, yani maana ya kwamba mwanadamu pia hutengeza. Kwa hiyo ukisikia mwanadamu ameumba, tafuta kufahamu, si kuumba mwanadamu kama yeye, wala si kuumba kiumbe, ni kutengeza. Kule kuumba ndiyo inayobakia maalum na khasatan lillah. Wal alamin jam'u ni jam'u, wa yuradu bihi jami'u alalam awalim, inapendelewa jam'u alawalim wal makhluqat. Qala Ibn Jarir fi tafsir Ibn Kathir, tukimalizia Ibn Jarir katika tafsiri ya Ibn Kathir asema alhamdulillahi, alhamdulillah thanaun athna bihi ala nafsihi, ni sifa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifu kwa nafsi yake. Wa fi dhamnihi, na katika kudhibiti kwake, amara ibadahu, akawaamrisha waja wake, an yuthnu alaihi, wamsifu yeye. Waqila ghairu dhalika, na yamesemekana yasiyokuwa hayo. Katika tafsiri ya alhamdulillahi rabbil alamin, tukitafsiri kwamba kila jinsi ya sifa njema ni zenye kumthubutikia Mwenyezi Mungu, wako wanaotafsiri alhamdulillahi rabbil alamin, shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ziko riwaya ambazo twaziona katika tafsiri ya Ibn Kathir ambazo zawapatia ukweli, zawapatia nafasi ya kutafsiri alhamdulillahi rabbil alamin kwa kuitafsiri shukrani zote. Lakini katika darsa ya kesho insha Allah tutaingia kidogo kueleza zile akwal ambazo zawapa nafasi wenye kutafsiri shukrani zote za mthubutikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tuendelee na aya yetu ya pili, Ar-Rahmanir Rahim. Mpaka hapa tutakoma. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.